Muba, njoo nitoetoe basi kwanza kidogo mwanangu, niweke vizuri kabisa naonekane smart.
Yeah. Haina noma.
Nasikia mwenye sehemu yake anatafuta wasichana sijui nini wa kuoshaosha ree.
Wasichana problem kweli kweli, yani una shida hao.
Unafikiri ni wanatafuta ni msichana wa aina gani ambaye anafaa kuwa kwenye hii salon? Sifa zake huwaga zinakuwa vipi?
Sifa ya kwanza kabisa yani
Uwe malaya, maana wasichana wanakuwaga malaya, watu wakija washikashika mpaka kwenye manyonyore.
awe
Usituharibie kazi.
huko kwengine, yani sifa ya kwanza kwanza lazima awe anajua nini kilichomleta hapa, kazi awe anaijua. Sifa zingine zinafuata baadaye, yale maaga, yale mahaga
Mahaga inabidi awe nayo.
yanaswagisha fulani kwenye mambo ya saluni kidogo.
Ah, nashukuru kia Mungu kwamba mimi sijaja kutafuta kazi hapa, mimi ni rafiki yenu tu.
Kwa hiyo Mungu anataka kuniambia kwamba imekaa kama vile
Kama anajua kazi akiwa na maaga, advantage inakuwepo.
Muba.
Muba, hivi ni kweli wanavyosema kwamba wanaume wakienda saluni wakishanyoa, afu wale wadada uaga, yani kama wanajitongozesha kwao hivi.
Yeah.
Yani wale wadada ambao wanakuwa wanafanya yale masinema mara nyingi wanakuwa ni watu fulani mashangingi.
Alafu unajua anataka kutuharibia pozi huyu.
Sio wote.
No, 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 mimi nawauliza tu, acheni mambo yenu.
Subiri, subiri.
Alafu nywele zake zimekaa kama mwanajeshi wa Adolf Hitler ujue.
Kuharibia pozi nini wewe, ndo mambo yako hapa.
Sio wote.
Shenzi, si afadhali zangu kuliko na brush yako ya chachandu
Umesikia? Sio wote, lakini kuna baadhi yao wenyewe ndio wanakuwa wanajirahisisha kwa kufanya michezo hiyo.
kwa wateja.
Yani mtu tabia yake tunajua tabia hawezi kuibadilisha.
Sifa namba moja inakuwa.
Ndio hivyo katika
Obviously kuna kuwa na watu wastaarabu duniani na wengine micharuko.
Lakini
Kwa hiyo
Unajua?
kwenye hii kazi naulizia.
siku hii
Kuna ambao wanajiheshimu na wengine ambao wanajirahisisha.
kuna ambao wanajiheshimu na wengine hawajiheshimu, wanajirahisisha mtu tu mwenyewe mteja kama kwani mteja akikwambia kwamba naomba unifanyie kitu fulani au kama nakutongoza kana lazima hii sehemu ya kazi haihusiani na mambo hayo, na unafanya kitu chako unachoendelea nacho mwenyewe kazini.
Sasa swali, je, wa hapa anayetakiwa aje ni mcharuko au sio mcharuko?
Kwa hapa bwana anatakiwa awe anajua kazi cha kwanza.
Mstaarabu ambaye anajua anachokifanya.
Ucharuko sio kitu kibaya sana kwa sababu ucharuko si
Ah, blaza, penda micharuko.
Salamu tena.
hamna ucharuko si nani tu masinema tu mwenyewe tu.
Mzee masinema. Masinema re. Muba, hebu acha hizo rafiki yangu. Tunamtaka mtu ambaye anajua anachokifanya. Hii ni sehemu ya kazi.
Hiyo nimeshamwambia, lakini ucharuko fulani kama ucharuko unajua sijui
Sawa?
Na amesema mahaga pia, eh?
unasema ucharuko.
Lazima awe nayo.
Sasa Muba, hiyo itakuwa pointi zake hizo. Mteja anataka mahaga, anataka huduma rafiki yangu.
Nimesema kwamba maaga sio point, ila akiwa pia na maaga kwa wale wateja fulani ili kuvutika saluni wanakuwa wanapendaga yale mambo. Sio kwamba mimi
Muba, hujui shemeji anakusikia ujue.
nani
Nyumbani hapo mwanangu usiku mrefu ujue, usiku mrefu.
Salama hajamhusisha mtu yoyote hapa. Salama akasema kuhusu madada wa saluni.
Hamna. Kwani haja yeye amekuuliza, mjibu unachotakiwa kumjibu. Ile kaza kumwambia mahaga tena.
Je, anatakiwa ajue Kiingereza?
Hilo swala muhimu kabisa yani.
Kinasaidia sana. Kwa hiyo mzungu akija hapa sasa, mpaka tuanze kumuita tena translator.
Kwenye kazi huyu mtu naelewana vipi
Rafiki yangu sitakuwa ina maana.
Ah, si mambo yanajulikana, ni vitu basic, au sio bwana? Kwamba ukija hapa ukishanyolewa nywele unakaa na kuosha nywele kidogo na kushikashika kama ni mashavu ama kama manyonyore kitu gani labda products.
Akitaka kuulizia kitu labda.
Hilo swala la lugha
Aha.
Si mtamalizana tu.
lazima ajue yani. Hatuwezi kumalizana kihivyo.
Juu kwa juu kama mabubu.
Yani kwamba hii no, hii yes, this one yes, no, okay, good good, hello fancy, mambo yameisha. Au?
Ambia you know this, eh? This is. Afu anamwambia Moba, hebu njoo muelekeze Moba. Hamna, lazima kidogo aweze
Lazima akasirikiwe Muba. Muba, mimi mambo ya kuletea watu wenu haya, mimi sitaki.
Lazima awe anajua mwenyewe kwa sababu hatujakuja kufundishana vitu hapa. Hapa tumekuja kazini.
lazima kidogo aweze kujitetea. Yeah, it's not bad.
Nafikiri jambo la busara sana. Basi sawa, nafikiri wenyewe watakuwa wamesikia.
Ila hamna kazi ngumu kama madada wale jinsi ya kwenda nao sawa yani wanafujo hao.
Sema wanazinguaga, wanazingua.
Madada wa saluni. Bwana wewe sikia hivyo hivyo tu, tuacheni sisi tunaofanya kazi masaluni.
Wanazingua hao. Yaani wanazingua.
Yaani wanafujo kweli yani.
Wanazinguaje sasa?
Wanazingua kinoma.
Yaani mtu ndo kama hivyo tu, mtu anaweza kaja kazini akakaa wiki mbili, kashatokea mtu kashamshika masikio, kampa 200,000, kazi hataki.
Alafu saa nyingine sasa wanawaimbisha, yes anapata mshahara, anamwimbisha mteja, sikiliza, siku nyingine chukua namba yangu nipigie nije nyumbani ujue.
Umenielewa?
Ah.
Fresh. Kesho yake anakuambia, yani kichwa kinaniuma,
Lakini hata nyinyi wenyewe pia si mnafanyaga hivyo mkiajiriwa bwana Muba?
Yaani kwa
nampeleka mtoto hospitali.
Mara kibao bwana, si mnaenda kuenda kuwanyoa watu majumbani kwao, wewe mwenyewe
kivipi yani?
Kazi za nje.
unaenda kufanya kazi za nje.
Kazi za nje.
Kwa nini asifanye kazi ya nje?
Hizo kazi za nje kwa sisi ni kwa sisi ni sawa, lakini nini tunasemea?
Hamna. Sasa siku ya ofisi, siku ya kazi,
Sawa vipi?
Dada anakuwa siku ya kazi anakudanganya.
piga kazi. Si ana siku yake ya kupumzika.
Off yake labda Jumanne, yeye anataka kae Jumanne anapumzika, Jumatano anakuambia mimi naumwa, kumbe ana kimeo chake cha nje ambacho Tayari kimesha
Yaani dada anaweza akapata kimeo cha kwenda kumosha mtu nywele kweli jamani?
sio kumuosha masaji fulani za nje, masaji za kichwa zile, masaji za body massage zile.
Vichwa vya nje vile, afu anakuambia mtoto anaumwa afu hana mtoto.
Mbona nyingi tu zinafanyika nyumbani zile. Anakwambia mtoto wangu anaumwa, kwa hiyo mimi nitachelewa, anaingia kazini labda saa 8.
Au kuna msiba nyumba, wanauaga watu hao, kuna msiba nyumba ya jirani.
Au kuna msiba nyumba ya jirani. Si ndo wajuzi wa mambo haya. Kwa hiyo kisha kutupa vile sasa mtu kama mimi Muba. Mimi mwenyewe juzi hapa kuna mtu alinitumia nani, alienda pharmacy akanunua kinani cha malaria akanitumia. Niko pharmacy nachukua dawa ya malaria. Dakika mbili nyingi mtu ameenda kuonekana nani huko. Naambiwa bwana mtu wako tumemuona maeneo fulani hivi. Hivi vitu vya kazini inaonekana yuko sehemu za Gambe.
Ukafanyaje?
Mimi kanitumia bwana, mimi na malaria, amenitumia kibox kile, kuna dawa fulani za malaria kama kimbwa anaruka hivi.
Ah.
WhatsApp bwana, mimi bosi mimi naumwa, nikaambia okay poa pole.
Kumbe sound.
Kesho unakuja, nitaangalia. Nikaambiwa na watu wangu, mimi si unajua nilivyokuwa mjini ninavyojulikana. Bwana kuna mtu fulani tumemuona maeneo fulani leo kazini aje au yuko off, nikaambia bwana anaumwa.
Huyo alokuambia naye mnabe.
Muba acha kujisifia basi Muba.
Sio mnabe, mnabe vipi sasa mnabe? Mnabe wakati ndio mambo yenyewe kazini kushirikiana na watu. Ukiishi na watu vizuri.
Wewe ukasema da huyo mbona mgonjwa?
Umesikia hiyo Muba
Mimi nikasema anaumwa malaria, nikaambiwa anaumwa malaria wapi? Sasa subiri tukuoneshe kitu sasa kwamba mji unaenda hivi.
eti mtoto mjini anajulikana.
Nikatumiwa WhatsApp mimi. Huyo hapo unamuona? Mimi ninalo tena.
Kwa hiyo Salama, Muba wewe unamwambia Salama kwa mtoto. Salama sana kufahamu vizuri mshikaji wangu. Ah, brother.
Wewe acha tu.
Inakuwaje?
I say. Inakuwaje kaka?
Fiti sana, mambo vipi?
Mbona umetupia nyingi sana namna hii rafiki yangu?
Huyo ni Jmo?
Eh, mwanangu.
I say Jmo sijamuona siku nyingi.
Umeona?
Bana wewe mtu vipi?
Aya.
Inakuwaje?
Ase inakuwaje?
Juma vipi? Salamu alaikum Sheikh.
Fiti sana. Salam, wa alaikum salam.
Kaifa halak?
Twaib, twaib, twaib.
Ah, wazima.
Umetokea
Wazima?
Furahi kuona Sheikh.
msikitini nini kaka?
Bwana, nimekuja kuwasalimia hapa.
Bana
Ah, mkaribishe kiti John, mkaribishe kiti.
Eh, bwana karibu bwana. Karibu brother.
Asante sana.
Eh, karibu. Nafikiri ukikaa hapa patakuwa pazuri, pana kutosha hapa.
Wapi? Kweli? Pananitosha.
Ah, I say Jmo sijamuona siku nyingi.
Sina unene huo.
Eh, ah. Hamna, karibu sana.
yani kwanza Jmo jinsi alivyovaa yani la.
Wewe jisikie tu uko nyumbani maana yake.
Ustadhi Sheikh Ubwabwa yule.
Yani Sheikh Ubwabwa kabisa yani.
Umeona eh?
Inakuwaje ise?
Karibu sana Juma.
Asante sana. Mambo yanaenda?
Safi, karibu.
Mungu anasaidia, tuko hapa na ndugu zangu.
Kweli, alhamdulillah.
Hapa ndo kwetu.
Kwanza kidogo nilikuwa namtania yule kwamba nywele zake unakumbuka wale wanajeshi wa Adolf Hitler?
Naona.
Asa wa Adolf Hitler huyo hata.
Nywele zake huoni kama zimekaa namna hiyo rafiki yangu. Sema tu Kasoro nini hajaweka wei.
Wanajeshi wa Adolf Hitler anawajuaje?
Kasoro hajaweka wei huyu. Angetupia wei hapa kitu
Sasa wale wananyoa pembeni si kwa sababu ya zile kofia?
Juma. Juma mwambie yeye nywele zake vipi?
angetupia kitu cha wei hapa.
Wewe vipi sasa?
Haikukumbushi brush ya Chachandu stendi pale kwenye ile mishikaki vya mia mia.
Mishikaki ya pweza ile pale Forodhani, lile chachandu lake sasa.
Najua alikuwa ananitafutia tu kwa sababu mimi nimeshamzingua.
Brush lile.
Fresh lakini.
Karibu bana.
Asante sana.
Hivi unajua katika watu ambao wamepoteza watu, sawa eh? Washikaji ambao wanawajua ambao wako close, we ni mmoja wapo ya?
Yeah.
Mtu kama George Tyson, Mwenyezi Mungu amrehemu, mtu kama Ngwea, eh?
Muba unajua nini? Hebu geuza chikiti hivi Salama wanamuona Jmo vizuri. Maana unamchosha ujue.
Atamuona, mimi namaliza sasa hivi simchoshi.
Namuona kwa kioo pia. Afu tulia basi, mbona umekata fikii bisi?
Katikati ya maswali nini unajua
Namna hiyo.
Da, nafeli
nini?
Anamuona, mimi namalizia hapa atanania.
kichizi rafiki yangu. Umesikia? Nataka uniambie mahusiano yako jinsi yalivyokuwa na George Tyson, ya? Na ilivyokuwa siku ya kwanza ulivyosikia kwamba jamaa kama amepata mzinga hivi, afu inasemekana kama hatoamka tena.
Sikuamini, manake alinipigia DJ Choka ndo aliniambia hiyo issue, kwa sababu ananiambia kwenye hizo shughuli
Walikuwa wanafanya.
ambazo walikuwa wote. Kwa hiyo ilikuwa kama bahati, huyu akaondoka na usafiri huyu akaondoka na usafiri huu. Mahusiano wangu mimi na yeye ananijua nikiwa mdogo, yani ndo tunaanza hii game.
Mdogo.
Yeye ndo katika watu ambao wali recommend bwana, huyu jamaa anajua sana, kwa hiyo tumchukue kwenye movie ya Girlfriend, ukizingatia yeye ndo alikuwa director wa ile movie.
Kwa.
Kwa hiyo vitu vingi sana alikuwa ananiambia, kwa sababu mimi nilikuwa ni katika watu ambao walikuwa wasomi sana script, lakini nikifika pale akiniambia tu wewe unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi, nafanya vile vile, utafikiri nilikuwa nimesoma script.
Kitu na box.
Kwa hiyo nilisikitika sana, kwa sababu nilimwambia kwamba nina idea zangu mbili tatu za movie, nilikuwa nahitaji mwongozo wake. Kwa hiyo akaniambia tulia tu, kuna mishemishe fulani hivi za TV nashughulikia, zikikaa poa tutakuja kulijenga hilo. Kwa hiyo nikaona da, ile ndoto ndo imeyayuka tena.
Maskini.
Ya.
Na Ngwea. Niambie kuhusu Ngwea.
Da, Ngwea.
Kwa sababu Ngwea ilikuwa ushikaji uliendelevu, sio kama George.
Ya, Ngwea alikuwa ndugu tayari, kwa sababu Nakumbuka yeye katoka Dodoma kahamia Kijitonyama Makumbusho, mimi ndo nilikuwa kama mwenyeji wao, manake kule ndo mtaani ambapo mimi nimekulia.
Mm.
Na kwa watu wengi ambao hawajui, mimi ndo nilisababisha mpaka geto langu singo ya kwanza ya Ngwea ikawa na vesi ya tatu. Kwa sababu hiyo siku wakati anarekodi zile vesi mbili, mimi nilikuwa studio kwa Majani.
Mm.
Lakini yeye kwa kuwa alikuwa na uoga, ile ndo msanii mchanga, alafu kaingia kwa Majani kwa mara ya kwanza, akahisi kwamba huyu jamaa nikimwambia bwana nina vesi ya tatu ataambia ah, tulia bwana.
Mm.
Kwa hiyo tulivyoisikiliza kati yeye kaondoka, mimi nilibaki studio.
Mm.
Majani akaniambia dai, nyimbo kali sana hii. Huyu jamaa bwana mimi namrudishia hela zake afu namsign awe Bongo Records.
Mm.
Nikamwambia dai, hiyo poa. Kwa hiyo hiyo habari mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kwenda kumpatia Ngwea mtaani.
Kuisikia. Mm.
Akaniambia lakini hii nyimbo nzuri lakini fupi. Kwa hiyo nilirudi mtaani usiku ule ule nikamuibukia mtaani kwake. Nikamwambia bwana da, jamaa bwana ana mpango wa kukusaini Bongo Records.
Mm. Kudadeki.
Alafu mbaya nzuri zaidi, jamaa anasema ule wimbo mfupi, wewe hauna verse ya tatu ya ule wimbo? Akaniambia ninayo, sema pale nilikuwa najishtukia.
Maskini.
Si unamjua mzungu ule achele kunichenjia.
Maskini.
Nikamwambia hana noma, kama vipi kesho ibuka studio ukarekodi verse ya tatu.
Mm.
Kwa hiyo wakati anairekodi tena verse ya tatu, mimi nipo studio. Kwa hiyo unaweza ukaona kuanzia safari hiyo ilipoanzia mpaka Mikasi ambayo ndio ilikuja ku blow up vibaya mno kupitia yeye na Mox.
Mm.
Mimi nashuhudia hiyo career yake na inapanda mpaka inakuja kuwa kubwa ipasavyo.
Sawa sawa.
Kitu kikubwa ambacho kilinisikitisha kuondoka kwake, tulikuwa tunataka tufanye album ya pamoja, ambao alituinspire kufanya hiyo album ya pamoja ni MwanaFA na AY.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa da, haiwezekani tena.
Maskini. Kwa hiyo mlikuwa mnataka kufanya kama ambavyo MwanaFA na AY wanafanya.
Walifanya tulitaka tufanye album ya pamoja iwe Jay Mo na Ngwea, kwa sababu tuliona kama tumeweza kufanikisha kwenye Kimya Kimya, tumeweza kufanikisha kwenye Cheza kwa Step, tumeweza kufanikisha kwenye AKA Mimi Part 2.
Ingekuwa hatari sana.
Basi hapa tunahitaji hii chemistry, kama chemistry ambayo watu wanasema ninayo mimi na TID.
Mm.
Tukaona ya hii chemistry, na mara nyingi tulikuwa tuna challengeana.
Kabisa.
Hizo wimbo zote ambazo nimerekodi na Ngwea, cha ajabu hadi tunafungua mlango wa studio hamna mtu anayejua hata tutarekodi nini.
Mm.
P-Funk anatusikizisha beat, anasema nyinyi si mnajifanya wakali, andikeni hapa.
Mm.
Na hamna habari ya oh sijui tutakuja kuingiza vocal kesho. Mkisema hizo habari, hii beat mimi namgaia mtu mwingine.
Yaani siku hiyo hiyo.
Watu wanakula vitu vyao wanakaa hapo nje, mambo yanaenda.
Shaona bwana.
Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Ingawa nilikuwa sijamaliza hiyo safari.
Nataka uniambie hiyo safari.
Malizia kwanza.
Dai, mnafeli kweli nyewe washikaji
Maana
Okay.
zangu.
Malizia hiyo safari.
No, amefurahi. Kila mtu akiniona mimi hadi nikipanda daladala unakuta konda naye hapo hapo kageuka salama, anataka kama anioji vitu viwili vitatu.
Maskini. Yeah. Katika watu ambao wana bongo flavor yao ya? Baada ya kuanza kupenya, we ni mmoja wapo, we ni legend, tutake tusitake, au sio?
Yep.
Na heshima nyingi inabidi zije kwako. Swali ambalo nataka nikuulize ni a bit sensitive, kama utanijibu fresh, kama hautanijibu pia poa. Madawa ya kulevya, au sio? Kuna watu kibao wanavuta bangi Jay Mo, au sio? Wengine waheshimiwa, wengine watu na familia zao, wengine wanafanya kazi benki, wengine wasanii. Lakini mara nyingi kwa wasanii au kwa mtu ambaye anajulikana ndio inakuwa issue kubwa. Kwa watu wengine inakuwa kwamba they don't even talk about it, lakini kwa sababu unajulikana people will talk about it.
Yeah.
Nataka tuzungumzie drugs. Inasemekana Ngwea alikufa kwa overdose. Ndo story iliyopo mjini. Na Langa hivyo hivyo. Na kuna story kwa watu kama TID, watu kama Chidi Benz na watu wengine ambao hatuwajui lakini kama Lord Eyes, eh? Kuna hizo kashfa za madawa ya kulevya. Mimi najua wewe unatumia, au sio? Kitu gani kinakuwa kinazidi mpaka watu wanapitiliza sehemu ambayo walianza?
Mi nadhani kikubwa, labda kikubwa ambacho wengine kilitusaidia tusitoke kwenye aina fulani ya kilevi mpaka kuhama kwenda kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya hayo makubwa kama cocaine, heroin na vitu kama hivyo. Nadhani ni mifano ambayo tuliiona tukiwa wadogo. Mimi nimekulia Makumbusho, nadhani kwa Dar es Salaam hii sehemu ya kwanza ambapo naanza kuona watu wanatumia madawa ya kulevya Ilikuwa ni makumbusho. Mimi nikiwa nasoma Moa High School, mara nyingi na kina Jafarai nini, tukitoka shule tunaenda labda kujichoma. Watu ambao tunakaa nao wengi walikuwa wanavuta unga. Na katika kitu ambacho kila siku walikuwa wanatusii, hao watu wanatumia unga, walikuwa wanasema bwana wadogo zetu, fanyeni mfanyavyo, mkiingia huku hamtoki.
Au au?
Unga ni sawasawa na mnazi upande uwani. Utakuwa tu utapita nyumba, watu watasema nyumba fulani na mnazi uani, haifichiki.
Kuna mnazi. Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani kwa watu wengi, hadi wengine nashindwa kuelewa kwamba oh, ushaona hadi wengine imewatokea hivi na hivi, afu inakuwaje wewe unachukulia kwamba una uwezo wa kuacha? Tunaona watu ambao wameenda rehab, wametoka, wanalia kwa sababu ya hizo methadone. Kwa hiyo imekuwa ndo mkombozi wao, manake wakikosa tu hivyo. Kwa hiyo kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mifano ambayo watu wengine wanatakiwa waizingatie.
Imekula kwao.
Hicho ndo kitu ambacho watu wengi nadhani walikosa pia hiyo picha ya kujua kwamba hivi nikitumia unga baada ya miaka mitatu minne itakuwaje. Ni rahisi sana ukianza kutumia unajiona, mimi star, mimi siwezi kuchoka kama wale jamaa ambao wanaokota makopo mtaani, mimi siwezi kuwa kama wale. Lakini mimi nawajua watu kibao hapo makumbusho Sinza ninapokaa walikuwa watoto wa kishua kweli kweli, au kina Redman.
Sawa sawa.
Umeelewa, watoto wa kishua yani form 1 hadi form 4 Shaaban Robert, form 5 hadi form 6 Mzizima, anakuja maskani na gari. Baada ya miaka mitatu minne lile gari liko home, anakuja maskani na mkokoteni, anaokota takataka. Kwa hiyo vitu kama vile ndo vilivyonisababisha mtu kama mimi nione hichi kitu siwezi kutumia hata kidogo, kwa sababu nikitumia mimi na ndugu zangu pia aliwatokea hayo hayo ya kina Ngwea, ya kina Langa. Ushanielewa bwana? Kwa hiyo mifano ninayo hai kabisa, sio kwa jirani wala ndugu zangu kabisa.
TID is your friend. Chemistry yenu ni ya hali ya juu. Nyinyi mmeshawahi kuongea kuhusu hili swala? Kwa sababu yeye anakataa. Sijawahi hata siku moja kumsikia TID anakubali mbele za watu akiulizwa kwenye vyombo vya habari especially. Lakini kama unavyosema unapanda mnazi uani, lazima kila mtu atakuja atajua, sio?
Kabisa.
So have you guys ever talked about it?
No, hatujawahi kuongea. Unajua sisi wasanii kwa wasanii, ukishaanza kuongea masuala hayo, matatizo mengi yanakuja kujitokeza. Tumeona mifano yake, siwezi kuielezea tu. Na mimi naheshimu sana privacy za mtu. Kwa hiyo kama mtu hayuko tayari kusema bwana, mimi hichi kitu nina matatizo nacho, inakuwa ngumu mimi kuwa tayari kumwambia unajua tukusaidie vipi, hivi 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 hivi. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe inaniwia vigumu kuamini kwamba TID anatumia hichi kitu, kwa sababu naona tunaenda studio, sioni moment fulani kwamba kanikimbia labda kaenda kajiiba karudi, ana behave tofauti na dakika 15 za nyuma. Naona tunaenda studio tunarekodi naye hivi recently tumekuwa tukirekodi project yetu ya wasanii wa kusini, tunarekodi naye na hamna kitu kama hicho, msikitini tunaenda. Kwa hiyo nabaki tu nisije nikapata dhambi kuhisi huyu jamaa kweli anafanya hiki kitu, kumbe maskini afanye.
Yeah. Okay.
Yeah.
Wewe ulishawahi kutoa nyimbo kuhusiana na haya mambo unasema Salama, inaitwa Bado Yuko Vile Vile, ulishirikiana na Moxie.
Kuanzia Jipange ikaniletea matatizo na Malemlanga, story tatu bado.
Nasema bado kuna Bado Yuko Vile Vile, alafu kuna ile story tatu pia. Unafikiri wasanii, yani mtu kama wewe umekuwa kimbilio lako ni mtu ambaye unaenda kuandika verse alafu uje kutoa kwenye jamii ambayo isikie ijifunze kitu, lakini bado jamii haitaki kuelewa.
Jipange ilikuletea matatizo na Langa?
Umenielewa?
Yeah.
Umenielewa?
Jipange na laini moja nasema amani kwa kaka Voda milionea, waambie wadogo zako waache poda wale mmea.
Tell me about that.
Ikasababisha hadi marehemu akarudia kwenye wimbo wake kwamba amani kwa kaka Voda milionea, sijui mwambie nini aache ushoga na umbea. Wakati kitu nilichokuwa najaribu kukielezea mimi ni kitu ambacho kizuri Na msiba wa Langa ni katika kiukweli msiba wa Mike Tyson, wa George Tyson, msiba wa Marehemu Ngwea, nilivyoambiwa mimi sikutoka hata chozi, lakini msiba wa Langa mimi nililia kama mtoto.
Kipo.
Kwa nini? Kwa sababu nakumbuka wakati Langa ametoka rehab na kashajielewa sasa, alikuja aliniface akaniambia, bwana Mo, tuache kule tulipotoka na nini. Kweli mimi nilikuwa nimekosea, ulikuwa unajaribu kuniambia swala la msingi. Na akawa uwezi amini, Langa ananipigia simu kila siku turekodi wimbo, ule wimbo wa marafiki wa ukweli sijui. Alikuwa anataka nifanye naye mimi ili airudishe ile picha kwamba mimi na Jay Mo we are cool.
We are cool. Yeah.
Umeelewa?
Kwa hiyo ilinisikitisha sana nilivyokuja kugundua kwamba
Maskini.
jamaa ameondoka, alikuwa na nia fulani, afu mimi nilikuwa kama nampuuza, nampotezea kwamba wewe kwanza ushanidisi sana wewe kwa sababu ya kitu ambacho nilikwambia cha msingi.
Mm. Sasa.
Alafu kwenye msiba na anko wangu, kwenye msiba anko wangu ndo aliniambia yeye ndo alimpeleka Langa Zanzibar kwenye rehab. Huyo anko wangu alikuwa anakaa Cape Town, kavuta madawa ya kulevya hata miaka 15 inafika.
Mm.
Sisi wateule tulivyoenda South Africa ndo mimi nilijua hiyo kitu. Kwa hiyo nikasema da, akaniambia ni yule ndugu yako ilibidi tumlazimishe arudi Tanzania kwa sababu hata hiyo sehemu ya kupiga sindano tena ilikosekana. Yaani alikuwa amebakia kufa. Huwezi amini mimi nikikutana naye akiniona labda natumia kilevi chochote, ananipa risala kubwa. Na yeye ndo alioniambia kwamba ule wimbo wa Langa aliouimba baada ya kutoka rehab, yale ni masomo ambayo wanafundishwa huko rehab. Kwa hiyo Langa alichukua ile topic somo zima darasani akaconvert kuwa wimbo.
Somo.
Kwa hiyo aliniambia mimi ndo nilimconvince twende naye kule.
Mm.
Yaani yeye hadi sasa hivi ananiambia bwana nitafutie wasanii, mimi nikiwapeleka kule kama kuna mtonyo fulani hivi napewa.
Mm.
Kwa hiyo mimi okay, ngoja nimalizie.
Ah, yuko vizuri.
My point ilikuwa kwamba unafikiri kunahitajika kifanyike nini zaidi? Yaani ukiachilia mtu kama wewe kwamba unapeleka tu labda ule ujumbe wa madawa kwenye verse ambazo unaandika ili jamii isikilize, labda kimawazo unafikiri labda serikali ifanye kitu gani tofauti na watu kujitolea? Labda unasikia Ray C kajitolea hichi, yeye kama yeye, huyu kafanya hivi. Yaani kila mtu alokuwa yuko amevuta madawa amemwasili, anatoka na yeye anakuwa na kitu chake. Yaani labda ukiacha pia hiyo madawa kutolewa bure Mwananyamala, yani unahisi kitu gani ambacho kifanyike sasa ili swala ni kama alivyosema Salama, yani watu kibao wamelishawaathiri sana.
Mimi naona kwanza, cha kwanza ni hao ambao wanahisiwa wanatumia, kama kweli wanatumia. Umeelewa? Isije ikawa imeshafikia hatua mbaya ndo wanakuja kujitokeza kwenye jamii na kusema bwana kweli mimi nilikuwa nafanya hichi kitu. Wengi wao naamini hata ukiwaweka kwenye hichi kiti nilichokaa hapa, ukiwauliza bwana kweli wewe unatumia, atakwambia hatumii.
Hawezi kusema.
Lazima watakataa.
Sijui umeelewa eh?
Yeah.
Mhm.
Lakini mtaani kali hizo zipo kwamba una lolote bwana, umeenda kwenye mkasi unazuga utumii bwana, kumbe umeelewa.
Jamaa anapiga.
Anaweza kawa hata akikutana na mateja wenzake wanamcheka, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo nadhani hatua ya kwanza wale ambao wanahisi, kwa sababu vijana wengi wanatuiga sisi. Wakiniona mimi Jay Mo nimekaa maskani navuta bangi, vijana wengi wataamini na mimi naweza kuwa kama Jay Mo. Kwa hiyo na mimi nikivuta bangi naweza kuwa kama Jay Mo.
Unaweza
Kwa hiyo kama kioo ndo sisi jamii inatuangalia, wale ambao wanahisiwa wanatumia wakija hapa kuconfess kwamba bwana kweli mimi natumia, na unajua nini, acha ni wasii pia vijana wengine ambao wanahisi wakitumia wanaweza kuendelea na ustaa wao na maisha yakawa vizuri. Hiyo haiwezekani, wapoteze hiyo. Hiyo moja. Kitu cha pili nadhani tuzidi kuihimiza serikali kuweza sijui nielezeje, kutolea mkwazo kwenye hili swala la madawa. Nilikuwa hapo nje tumesoma gazeti waziri gani sijui ameandika kwamba hadi leo mimi sijaletewa majina ya hao watu ambao wanafanya hiyo biashara madawa kulevya. Kwa hiyo inawezekana majina yapo, lakini hadi leo hatujaambiwa fulani fulani fulani. Ukienda mtaani utaambiwa yule fulani, yule muuza madawa yule, yule fulani.
Mm. Hata ukimwona mwenyewe unaona da jamaa
Unaona kabisa yule
Yani.
Yeah.
mitambo inafua.
Yuko vizuri.
Unajua kuna vitu vingine mimi huwa nikivisikia huwa nanyamaza kimya hata kwa dakika 5 hivi. Kuna uhusiano gani ambao unahisi wewe kati ya South Africa na kijana wa Kitanzania kuwa muhuni sana? Mostly vijana wengi ambao wakitoka hapa wakienda South, wakija kurudi hapa wanakuwaga sio wao tena.
Washaharibika. Nageuka mumunya, haribikia ukubwani.
Yaani South Africa kuna nini ambacho kinafanya vijana wengi wanakuwaga vichaa kiasi hicho?
Sio wote ambao wako kule wanakuwa vichaa hivyo, lakini unachokiongea nakubaliana nacho, kwa sababu hata mimi nilivyokuwa kule, maisha ya South Africa kwa Watanzania wengi ambao wako kule, wengi waliokimbilia kule hawakukimbilia kule wakiwa na elimu kwamba naenda South Africa ili nikaajiliwe nikafanye kazi kwenye makampuni fulani, sijui umeelewa.
Mm.
Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa ya wabongo na wajua kule biashara yao ni hii ya mipango.
Mm. Au sangoma.
Kwa hiyo mipango ndo hiyo inajulikana. Umeona bwana?
Kwa hiyo hadi mimi mwenyewe nilivyokuwa kule, mara zote mbili ambazo nimeenda, nikawa nauliza hivi nyinyi wabongo courage hii mmeitoa wapi? Mbona Tanzania tunaogopa polisi na nini, lakini mmekuja huku nyinyi kamera zimekaa pale, wewe unamuuzia mzungu madawa. Kawaida yani. Yaani hiyo kawaida unakuta ishanikutia hadi Ramadhani kule, mtu ambaye naishi naye nyumbani kwake mwenyewe mtu wa mipango, ghafla unashangaa karudi anakunywa maji, unaambia vipi? Ah, nimekutana na askari bwana, ikabidi nivimeze rafiki yangu.
Aya.
Kwa hiyo yeye mwenyewe analaani kweli funga yake imeharibika yani.
Maskini. Da, noma sana mshikaji wangu.
Wala hatari.
Kwa hiyo unaona da, nyi maisha haya mnaoishi ya hatari, alafu nyinyi mnachukulia mchezo tu. Lakini
Alafu wanakuwa hawataki kurudi nyumbani unajua.
hawataki kurudi nyumbani kwa sababu wanaona akirudi nyumbani huku ndo atapagawa zaidi kwenye mazingira ambayo kayazoea kule, huku haviwezekani. Lakini kitu ambacho Watanzania tunatakiwa tukikumbuke, South Africa, kitu ambacho mimi sisemi kilinifurahisha, madawa wanavuta wazungu, wanaoyauza wanauziwa na watu weusi. Ubaya wa huku, madawa wanauza weusi, wanatuuzia weusi wenzao. Hapo ndo kwenye ubaya.
Watoto wa Mama Shabani huko wanaumia sana.
Na ndo maana na mifano mingi iliyo hai, nimeona watu wakiuza madawa miaka 20, lakini mwishoni huyo mtu huyo huyo naambiwa naye anatumia.
Anaishia mwenyewe. Yeah.
Ya, kwa sababu kile kilio cha mama fulani kanibia pete yangu ya harusi, mwanangu kaenda kuiuza, kanibia mkufu na nini. Mwishoni zile dhambi zinamrudia yule mtu ambaye anapelekewa ile cheni na mkufu ule pale. Ya.
Ndio, unajua
Kuna hivi karibuni kuna ulienda Marekani ya? For some time. Ulikaa kichizi.
Ya.
Ulikuwa umepata mtoto nini kule? What was that all about?
Hapana, sikupata mtoto. Nilikaa sana Uholanzi.
Okay.
Ya, Uholanzi familia yangu ina watu watano. Katika watu watano, wawili wako kule, ambao ni dadangu wa kwanza na dadangu wa pili. Nikiwa naenda kule nilihisi kupata mtoto wa kizungu nini, bonge moja ya dili. Kwa hiyo unajaribu kuambia wale watu wengine ambao wana ndoto hizo. Nilipofika kule, wabongo wengi ambao natembea nao wake zao wa Tanzania.
Yeah.
Sasa nikaa najiuliza, mbona nyinyi washikaji hamna mabebi wa kizungu? Jamaa wakawa wananicheka kweli kweli. Wananiambia tukaa hapa utaona kali zake kama wewe utataka mtoto wa kizungu au la. Na nilipata hiyo picha kamili. Dadangu mkubwa mume wake mzungu. Kwa hiyo yule mume wake mwenyewe ananiambia vipi hutaki mtoto wa kizungu? Afu ananicheka ananiambia hadi mimi mwenyewe mzungu nimemtafuta dada yako hapa, afu wewe unajidanganya eti unatafuta mzungu. Kwa hiyo haikuwa kwa sababu ya mtoto wa kizungu wala nini. Nilipata bahati tu, nimeenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, yule shemeji yangu kama akawapiga mkwala hivi kwamba huyo kila siku nitamtumia tumia invitation na nini na bank statement yangu, wakati anaenda salama anarudi salama. Kwa hiyo wakanipatia visa ya miaka mingi sana ambayo inaisha mwakani mwezi wa 8. Kwa hiyo hata hii Ramadhani nilikuwa nimepanga Ramadhani ikiisha tu inshallah nichomoke zangu yani.
Uende zako. Okay. Ngoja wajamaliza.
Kwa hiyo kule sio hata kwamba na msichana wa kizungu au msichana wa Kiafrika nakaa kule, no. Naenda tu ili mradi nimejifunza vingi sana. Ndio maana kuanzia trip yangu ya kwanza nimeenda mpaka mziki wenyewe nimeona acha niuweke kwanza pembeni kwa sababu ya ile challenge. Napenda sana kwenda sehemu nikaona watu wanavyoishi kule na wanatafutaje pesa, especially watu ambao wako kwenye kizazi changu mimi. Inakuwa inaniuma kwamba jamaa wanahangaika kweli, huku si Tanzania tumelala tu.
Sawa sawa.
Maana lakini mtu bwana vipi nirudie na Air Max na nini, anachukulia kawaida, hajui kali zake kule ziko vipi.
Haielewi. Anajua unaichuma kwenye mti. Sawa sawa, sawa sawa.
Yeah.
Jay Mo, unataka nikurudishe nyuma kidogo. Umekuwa ni mtu ambaye nyimbo zako toka unaanza game zinakuwa ni nyimbo fulani ambazo za kuelimisha zaidi, nasema kushinda nyimbo ambazo za starehe au nini. Unataka kuniambia imetokana na nini ukaamua moja kwa moja kuwa mtu ambaye unabase sana kwenye nyimbo za jamii zaidi kushinda nyimbo za kawaida?
Nadhani kikubwa nikiwa naanza mziki ni kutokana na watu ambao walini influence. Kwa hiyo tukizungumzia watu ambao walini influence ndio wao waliosababisha nione kwamba no, mi siwezi kufanya kwa sababu ya industry au kwa sababu ya pesa na vitu kama hivyo. Kama watu wanaweza kunielewa mistari yangu, nitaigeuza hiyo hiyo mistari mizuri iwe biashara.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo hadi sasa hivi inaniwia vigumu leo nianze shake baby shake baby sijui ni watu watasema come on Jay Mo.
Ah.
Kwa hiyo nitawapoteza wale washabiki zangu, umeelewa?
Mhm, mhm.
Ukiangalia watu kama kina Nas mpaka leo akipiga mistari ikifika minne mitano tu ushaelewa kwanza ule wimbo wake unahusu nini.
Sawa sawa.
Inanisikitisha sana kuona wasanii wengi wa hip hop Bongo, na ndio maana unaona hata hawa watu wa kuimbaimba sasa hivi wamekuwa na mafanikio kuliko ambao wana rap,
Mhm.
Tofauti na zamani ambapo nyinyi mnapokuwa nani?
kwa sababu tofauti na zamani hawa kina Mr Paul na kina Jide walikuwa wanahitaji verse zetu
Rap ilikuwa ime
Sana ili wakae.
kwenye nyimbo zao, kwa sababu wanajua huyu jamaa akiingia pale atavifafanua zaidi yani kwenye
Amsha amsha. Mhm.
yeah.
mistari yake 12 16. Lakini sasa hivi umeona wimbo unaweza ukawa una title hii hadi unaisha hata hujasikia ile ikigusia kile kitu chochote kinachohusiana na title.
Mm.
Kwa wakati mtu wa kuimba atakuja na wimbo unaitwa sijui Mbagala, sijui nje ya nyumba kuna jalala, sijui ni vina make sense, umeelewa?
Mm. Mhm.
Lakini sisi wa rap, mimi mkali sijui nini kama bawaba sijui nini na waka kama taa.
Yeah.
Wakati mziki wetu wa rap, yani hip hop, sio maneno tu na vina. Hadi najiuliza hivi hawa nani aliwa influence kufanya hivi? Sisi tuliiga kwa kina Sugu, kwa kina Professor J, kwa sababu alikuja na hii ni barua kwa rais, sijui ana miaka chini ya 18, umenelewa?
Yes, yeah.
Na ndio maana sisi tukaona acha tuende na mtiririko huo huo. Ndio maana hizi story tatu, sijui kimya kimya.
Mm.
Unaona kabisa tunahitaji kuimba.
Maisha boarding.
P-Funk alikuwa anasema nyimbo zako nyingi sana za ujumbe, nataka uniimbie wimbo ambao watu wanaweza kupati. Lakini ukisikiliza kimya kimya, ukisikiliza Tingisha, ukisikiliza Cheza kwa Step, bado kuna mtiririko na uandishi ambao unasahau kabisa kwamba hii nyimbo inahusu party.
Mm.
Unasikiliza jamaa alivyocompose yale mashairi.
Unamsikiliza Jay Mo ameandika nini? Yeah.
Mm.
Ya, kwa hiyo nadhani hawa vijana pia wanatakiwa watusikilize sisi zaidi kuliko kuwaza nitatoka vipi, nitakuwaje kwenye ile show kubwa, nitapataje tangazo la kampuni fulani na nini. Hivyo ndo ambavyo vinawapumbaza.
Yani yeye, yani
Sisi kilichotusaidia enzi zile mziki ulikuwa ukubaliki sana.
Mhm.
Kwa hiyo hatukuwa na hizo, hatukuwa desperate kusema mimi unajua ninachotaka bwana nipate tuzo tatu, ninachotaka nipigwe Channel O au MTV Base. Vijana wa sasa hivi wanajidanganya na chorus ya Kiingereza, chorus sijui za Nigeria, za wapi. Lakini ukiangalia huyo dogo sijui nani Eddy Kenzo amepata tuzo ya BET na Mganda kushirikisha mtu kutoka Nigeria wala nini, video ya kawaida, yuko na watoto na nini.
Mm. Na video ya nyumbani.
I see. Yeah.
Kwa hiyo sisi tunajipumbaza tu
Yeah.
Acha ni endelea endelea.
tunajipumbaza na kukitukuza cha mwenzetu kuliko chetu. Wakati ukiangalia vizuri walivyokuja watu kama TKZ Tanzania hapa, walishangaa sana Slipway kwenye show. Hawa jamaa wana wasanii wengi wana perform alafu watu wanaweza kupagawa.
Mm.
Lakini leo hii sisi tunaamini kwamba acha tu rap kama accent ya ki South Africa na vitu kama hivyo, kitu ambacho sio kweli.
Mm. Kwa sababu kama wale kufanya wanafanya yao na wanafanya vizuri kwa sababu wanafanya kitu ambacho wanakijua.
Afu kiko genuine, mtu akiangalia anaweza kusema hiki kitu kiko identical Uganda au Tanzania.
Okay, swali la kizushi sasa, subiri.
Nataka kujua hapo hapo.
Swali la kizushi sasa. Kwa jinsi ambavyo watu wanatengeneza hela sasa hivi, kwa jinsi ambavyo umaarufu umekua, eh? Kwa jinsi ambavyo watu wanapata dili.
Mziki biashara yani.
Hata siku moja ushawahi kufikiria kwamba pengine maybe isingekuwa niliwahi kufanya mziki early 2000s, maybe ningekuwa nimefanya mziki kuanzia 2013 ingekuwa poa zaidi. Ushawahi kufikiria hivyo?
Hapana. Yaani najiona mimi ni mwenye bahati sana kuwepo kwenye ile golden era ambayo ilianzisha huu muziki. Kwa sababu ningekuwa 2003 hapa, nadhani leo 2005 msingekuwa hata mmeniita hapa.
Mm. Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo kile ambacho tulikitengeneza zamani ndo kilichodumu mpaka leo.
Mm.
Kwa hiyo nadhani hii industry ingeniingiza sumu kama ningekuwa miaka miwili mitatu.
Mm. Sawa sawa.
Ningekuwa nahangaika kwa sababu ya kutoka, ya kuwa kama fulani na nini, ambao kitu cha zamani ilikuwa haipo.
Uongo yani yeye.
Ay alikuwa na sound kama Ay. Kila mtu alikuwa anataka kusimama na identity yake, yani kwamba yule hawezi kurap kama mimi kwa sababu mimi ninavyochana hivi tofauti.
Mhm.
Kwa hiyo Professor J akipita unasema huyu Professor J.
Sawa sawa.
Akipita Solo unasema huyu Solo, akipita Afande Sele huyu Afande Sele.
Mhm.
Sasa hivi imekuwa ngumu ukisikiliza vijana watano sita wote wana rap kama mtu mmoja, kuanzia style ya kurap hadi uandishi wake. Hilo ni tatizo.
Mmekuwa ni wasanii ambao, sorry John, ni wasanii ambao Wasanii wa zamani sasa hivi yani kuna kitu kama kiko kwenye game, sijui ni kwa ma DJ au ni kwa watangazaji wenyewe radio, yani kwamba sasa hivi msanii wa zamani kurudi kwenye game tabu sana, yani
Hapo hapo ni
Ndio swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize pia.
haiwezekani kabisa. Yani haiwezekani kabisa, yani watangazaji wenyewe wanazungumza iko kitu yani.
Radio imechange kiasi gani, Jay Mo?
Jay Mo mfunguka yani.
Mi nimeipenda sana hilo swali. Ni kitu ambacho kiukweli ni kinaweza kikawa kweli. Sio wasanii wote wa zamani walikuwa na talent kubwa sana za kina Jay Mo zile kwamba ana uwezo kukata miaka mitatu minne, na wangapi wa zamani wamekuja hapo tumesikia ujio mpya wa fulani, ulivyokuja watu mama yangu, ujio mpya wa mtu fulani mama yangu.
Lakini Dudu Baya mmoja wapo kwanza. Zedudu, Zedudu.
Dudu hata anakusikia huyu.
Amna, ukweli tunagombana naye vipi? It's all right, kwani uongo?
Umeelewa? Kwa hiyo kina ambacho sisi tunakosea kwanza wasanii wa zamani hao.
Anazingua.
Mimi naona sihitaji haraka ya kutoa wimbo. Ninachofanya mimi ni kusoma mazingira ya media yanataka kitu gani na mazingira ya mtaani yanataka kitu gani. Alafu ni mix hizo chemistry mbili, nadhani itakuwa hamna ugumu wote. Kila mtu ataona kwamba huyu jamaa wa zamani lakini amekuja na ana sound mpya kichizi, yani utafikiri kaanza mziki jana.
Sasa
Ni kuweza kuusoma huo mchezo, lakini ukishaanza kuwa desperate ile mimi nataka kutoka bwana, unaona mtaani wananiponda mimi nimeishiwa bwana.
watu wananiulizia
Ile pale ndo wanachemsha mtu.
Ndio unafeli yani.
Lakini studio ukienda kwa majani pale, nikikuchukua wewe na Salama utasema Mo, huu wimbo naondoka nao na kesho unapigwa redioni.
Huo
Ila tunasema
Sasa
upande wa MC, upande wa kwenye radio,
no.
Hapo hapo kuna nani, kuna
yani DJ na nini?
Hajamalizia. Nataka uniambie kwa nini radio imebadilika kitu gani?
Bado sijamaliza.
Najua mko excited jamani, eh? Ila tulizeni matako kidogo.
Radio nadhani kilichobadilika, mziki umepanuka, umekuwa mkubwa. Miaka ile yetu tulikuwa tunasikilizwa Tanzania sana, na focus ya wasanii wetu tulikuwa tunaangalia mileage zetu zilikuwa zinaishia kwenye mipaka ya nchi tu. Hatukuwa tunawaza mbele ya hapo.
Sasa.
Kwa hiyo hadi redioni kwa miaka ile ulikuwa unaweza ukaona redio yenyewe ilikuwa changa, asilimia 80, 70 walikuwa wanapiga loko, lakini sasa hivi ile redio inapiga na pia watu wa Nigeria ya nini. Kwa hiyo na wao pia wako kwenye hiyo pressure ya kuona tupigaje kisa tu cha Kitanzania kama kiukweli ya kisound poa.
Sasa.
Umeelewa?
I like that a lot.
Ehe. Sio tu mlaumu mtu, wewe upigi nyimbo yetu unapiga. Je, hizo quality za huo wimbo huu na wimbo huu zinafanana? Hazifanani. Kwa hiyo sio tulaumu redio. Mimi nikiona redioni natoa wimbo wangu afu hawaupigi, ni somo kubwa kwangu, kwa sababu nitaona pale kuna kitu tu nimekosea. Umeelewa? Na kitu kingine, industry imebadilika. Zamani, na wimbo wangu mpya unaitwa Hili Game, nasema kwamba wasanii wa zamani tulikuwa tunasifiwa mistari. Wasanii wa sasa hivi, msanii wa hip hop lakini anasifiwa video yake, kwamba da ile video kali sana. Hizo sifa ni za kina Nisha na kina Adam Juma, sio tena za msanii.
I love that, man.
Yeah.
Sijui umeelewa kwamba yani wewe unatakiwa msanii uone aibu mtu unakutana naye, bwana bonge la video, ila hiyo audio ulivyoitoa jamaa hajawahi kukwambia bwana bonge la wimbo.
Yeah.
Kwa hiyo umeelewa, studio hatufanyi vizuri, tunakimbilia tu kwenye budget ya milioni ngapi ngapi kwenda kushuti video nyingi sehemu fulani sehemu fulani. Ukiangalia nimeona video mbili tatu imeshutiwa sijui South Africa, ukiangalia ile video unasema I wish ningekutana na huyu jamaa nimuulize hivi hapa kipi kilichokupeleka South Africa kwa video hii? Kama ni hiki kimtaa kimoja na hii sijui gari hii na hii, mbona zipo hizi Tanzania?
Sasa.
Au kama ni Uswahilini, mbona tuna Uswahilini kali sana?
Tena Uswahili kabisa yani, ambao wewe mwenyewe unafanana nao.
Hem, niambie kina John Legend wanatoka Marekani wanaenda kushoot video Zanzibar.
Zanzibar, yeah.
Huyo tunamzungumzia Grammy winner, sio hata msanii mdogo mdogo Marekani. Lakini sisi tunaamini ili tutoke leo tukashuti video sehemu fulani sehemu fulani. Sio ukweli. Sijaona hata watu wakienda kushuti video Mount Kilimanjaro wapi wapi.
Okay, listen up. Tumekuwa tukicriticize sana, okay? For a minute now. Ingawa sio kucriticize, lakini tunasema ukweli. Pengine tunaweza tukachukulia kwamba bwana hawa nafikiri kwamba walifanya vizuri sana kuliko watu wengine.
Sio kweli.
Whatever. But tell me, kitu gani ambacho unajivunia sasa hivi kuhusu mziki wetu? If there's any.
Vipo of course. Wasanii wa zamani tulikuwa, kuna wakati mimi nilikuwa nasema hadi siangalii Channel O. Kwa sababu naona Channel O yenyewe nikiangalia wanapiga wa Nigeria tu muda wote. Lakini sasa hivi nafarijika kuona Diamond yuko kwenye karibia au tuzo zote hizi kubwa kubwa.
Sijui MTV Base, sijui nikifungulia Trace unashangaa sijui Coke Studio unashangaa unaona wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo unaona kabisa tunapoelekea pazuri tofauti na tulipotoka. Kwa hiyo wapo wachache kiukweli wanahitaji sifa zao.
Sasa.
Wameweza kutuletea kupeperusha bendera vizuri. Umeelewa? Hata kama tumeenda ma BET na tumekosa, lakini kitendo cha kwenda tu sio kidogo.
Shida.
Ikiwa zamani ndoto yetu ilikuwa ni Kili Music Award, Kili Music Award, lakini
Sasa. Au Pearl Awards za Uganda zile, yeah.
umenelewa za Uganda na Kisima, lakini leo msanii anaweza kurudi na tuzo mbili alafu zimetoka nje, na kwenye hiyo category alicompete na wasanii wote sio wa Tanzania. Kwa hiyo pia imetuletea picha nzuri, ni kitu ambacho tunahitaji kiukweli kujivunia. Tuache hii sijui timu fulani timu fulani, hizo hazina mpango wowote hizi.
Hayo mambo ya kitoto. Kwa hiyo tuachane nayo, tusiape hata promo.
Kabisa.
Ukipewa chance ya kusimamia
P-Funk, subiri subiri subiri.
Eba huyu jamaa mmemsubirisha.
Yaani leo zamu yake, anamsubirishaga sana huyu hapa. Majani.
Umemuona eh?
Au si eh? Majani ni legendary kama wewe.
Yeah.
Majani kila Jumamosi miaka 8 9 iliyopita, kila Jumamosi alikuwa anatoa nyimbo 20, au sio?
Yeah.
Zinapigwa kwenye station. Kwenye kila chart Majani kama top 10 Majani zake 8 au 9 au zote 10 za kwake.
Yeah.
Niambie relationship yako we na yeye, yeah? Na hapo katikati alipotea fulani hivi. And then akarudi. And then saizi simsikii tena, ingawa kuna vitu ambavyo mnafanya studio.
Yeah.
Niambie kuhusu yeye, ni mtu wa aina gani? Na unafikiri kwa sababu gani hawa wasanii wa sasa hivi hawamtumii P-Funk kama ambavyo nyinyi mlikuwa mnamtumia?
P-Funk bwana, kwanza mkweli sana. Unajua, na tatizo la wasanii sisi, wewe hatupendi kusikia.
Hatupendi kusikia.
Wewe ukishajijua mimi ni Jay Mo, alafu ukienda pale jamaa akakupigia simu baadaye kwamba bwana ile chorus uloingiza hamna kitu kabisa, inabidi uirudie. Tunaichukulia hiyo kitu personal. Umeelewa? Wakati sisi ndio kilichotujenga kwa P-Funk.
Jamani samani, kuna nzi kichizi mshikaji wangu pale kwa Jay Mo. Tunamfanyaje sasa yule?
Tafutie dawa.
Usione aibu kumkimbiza, mkimbize tu mwanangu.
Umeona bwana?
Okay, usishike microphone yako. Najua una hisia. Nini? Tuachane naye.
Kwa hiyo hilo ndo tatizo la
Kidogo pia kuna gusa mic eh? Ushamwambia?
kashaniambia.
Okay. Okay. Hold. Sasa nawasha ile anasema naisikia.
Hiyo naisikia sana ya kuwasheni hizo za ile kule.
Unapenda joto tu, unaogopa baridi. Ah, stand by. Joy, inabidi urudi sasa. We're rolling. Cue take from where you left and action. We have only 10 minutes to go.
Ya, kwa hiyo nadhani kitu ambacho watu hawataki kusikia ukweli, hilo moja.
Watu hawataki kusikia ukweli kiufupi.
Kitu kingine kama nilivyoongea nyuma, wasanii wengi wa sasa hivi studio za audio hawaziwekei maanani sana, wakitegemea zaidi video production.
Video.
Kwa hiyo ndo maana wanaona nikienda kwa P-Funk pale ataanza kuniambia ule wimbo ataumix itachukua mwezi na vitu kama hivyo, wakati yeye anataka huo wimbo aende kwa C9 chapchapu, baada ya siku mbili C9 amwambie ule wimbo tayari ili aweze kwenda kusonga kwenye video. Hilo jibu moja. Jibu lingine kwa nini ana ukimya huo? Zamani unajua hata sisi tulikuwa tunatoa wimbo tu kila siku tunatoa wimbo kutokana na age yetu iliyokuwa zamani na majukumu ya binafsi, yani nje ya mziki yalikuwa sio makubwa kihivyo. Sasa hivi unazungumzia watu wana family na nini, majukumu yamekuwa makubwa, tushakuwa watu wazima, inakuwa ngumu sana kutegemea Jay Mo atatoa wimbo kila siku, kwa sababu kuna sehemu nyingine nahitaji kutoa wimbo ambao sio wimbo. Kwa hiyo kule napo siwezi kupaacha kwa sababu hatuwezi tukafanya huu mziki mpaka tuna miaka 60. Kwa hiyo isije baadaye tukaja kuchekwa kwamba babako alikuwaga mashuhuri lakini bado unakaa kwenye kibanda au nyumba ya kupanga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ndo ambacho naweza kusema kabisa kwamba P-Funk sasa hivi naye ana majukumu ya vitu vingine Binafsi ambavyo viko nje ya mziki. Yeye ni mfanyakazi wa kampuni fulani, hayo masuala ya hati miliki na nini. Kwa hiyo hata mimi ninavyorekodi naye inabidi niwe mvumilivu kidogo mpaka atoke kazini kule aniambie bwana nitarudi saa 11, itabidi iwe kesho kwa sababu nikitoka hapo, nikitoka kazini inabidi niingie gym na nini. Schedule yake imekuwa hectic zaidi tofauti na zamani 24/7 yuko studio tu, hata Bamaga pale kituoni hajui kinachoendelea.
Tofauti.
Kwa hiyo hicho nacho kimekuwa sababu kidogo.
Okay.
Yeah.
Wateule. Kila mtu anafanya vitu vyake sasa hivi. Mchizi Mox na wewe, and then kuna Jaffarai, afu kuna Solo Thang. Solo aliendaga Ulaya muda mrefu sana.
Yeah.
Swala la wasanii kwenda Ulaya, unafikiri mtu akishaondoka hapa ndo ameshapoteza kila kitu, si ndio? Ingawa Solo alijaribu kufanya, lakini haikuweza kuwa kama ambavyo pengine angekuweko hapa.
Hapa, yeah.
Na unafikiri when he left, alivyoamua kuondoka, alikosea?
Wasingekuwa wamemgea lile karatasi ambalo sasa hivi analo, angekuwa amekosea sana, kwa sababu hata yeye mwenyewe kabla hawajamkubalia kule kumgea hivyo vibali na nini, yeye akawa ni raia wa kule na familia yake. Yeye mwenyewe aliona, alikuwa amechanganyikiwa kabisa kwamba da, nimeshakaa huku zaidi ya miaka 8 afu wazungu wananizingua tu. Lakini kwa sasa naona kabisa kwamba imelipa kwake, na aliniambia kabisa, kwa sababu hata mimi nilivyokuwa kule nilikuwa nawasiliana naye.
Imelipa.
Naambia bwana, inakuwaje rafiki yangu? Alikuwa hawezi hata kutoka Ireland kuja Uholanzi kunitembelea. Umeelewa? Lakini umeona amepata karatasi lake, amerudi Bongo, tumefanya show naye na vitu kama hivyo, karudi. Kikubwa alichokuwa ananiambia Mo, mimi sasa hivi nina familia na watoto wawili na watatu wanakuja on the way. Kwa hiyo inakuwa ngumu niseme nichukue familia yangu eti nimechemsha maisha ya Ulaya, acha nirudi mazima Tanzania. Tofauti na ningekuwa mwenyewe tu, ningesema potelea mbali, acha nirudi Tanzania nikaanze moja. Umeelewa? Lakini kuna vitu yeye vingi hata sisi tunasema Solo kwa ule muda uliokuwa Tanzania tayari ulikuwa presenter wa radio station na nini, yani ulikuwa mjanja mjanja, unaweza kuingia ingia na elimu elimu mbili tatu ulizozipata. Kama ungebakia hapa
Ingekuwa mbali.
ungekuwa mbali zaidi. Sasa hivi ingewezekana ufanye mziki lakini uko kwenye position fulani. Ninavyokujua mzalamu wako kujichomeka chomeka, uchelewe ungekuwa unagombania ubunge sasa hivi.
Kabisa bwana Msafiri tena. Kabisa kabisa.
Yeah.
Na Jaffarai ameamua kuwa mjasiriamali, ana car wash yake.
Yeah.
Yani huo muondokano wa maisha ya zamani na sasa hivi inakwambia nini wewe katika maono yako? What does it tell you kwamba time imepita, maybe you're not supposed to be doing whatever you was doing before, or maybe you should be doing something else, uachane na mziki. Ukifikiria kiharaka haraka huwa unafikiria nini?
Nikujibu kwa Kiingereza kama ulivyo.
Vyovyote vile. Kijibu kwa Kiswahili itakuwa poa zaidi.
Tunajivunia kwa hilo, especially sisi wateule tunajivunia sana kwa hilo. Jaffarai yako na mipango yake, namuingizia pesa moja mbili, mi napata makodi huko ambapo naishi, nimejenga, nimempangisha mtu mwingine ambaye naye mashuhuri vile vile. Kwa hiyo kwenye hii miaka mitatu minne ambayo nilikuwa kimya, kiukweli sijilaumu kwa lolote, kwa sababu kutegemea pesa ya mziki tu peke yake na kwa umri ambao tuko nao inakuwa ngumu. At least kukiwa kuna milioni 10, 15, 8 zinaingia nje ya mziki, hapo pia utapata nguvu ya kusema nafanya mziki bila kuwa na pressure fulani ya huo mziki utakuwaje na vitu, kwa sababu ikibuma unachanganyikiwa, na kwa umri tuliokuwa nao ni tatizo. Kwa hiyo naona kabisa nafasi ya kuendelea kufanya mziki pia tunayo, lakini tufanye tukione kwenye picha ambayo hata mtu akiuona aone tofauti ya Kimya Kimya na huo mwimbo mpya ambao Jay Mo katoa, aone kabisa ya kuanzia yale mashairi, production, hiyo video, muonekano wa jamaa kwenye hiyo video, inaonekana kabisa jamaa hayuko vibaya nje ya mziki.
Muonekano yuko vizuri.
Yeah, hicho ndo kitu ambacho tunajivunia, tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu ni wengi ambao tulitoka nao kule hadi leo bado maisha yako hohe hahe, umeelewa bwana?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Uhalisia
John.
You know you guys stole my question. So I know why.
We did. Ukiona hivyo ujue mtu hana swali.
Mo, sikiliza nikwambie. Mziki ambao mlikuwa mnafanya. Kwanza wewe ni msanii kwenye Bongo Flava ambaye big salute. Ni mtu ambaye namkubaliki kitambo afu kinoma noma.
Atakusainia autograph baadaye.
Then studio kipindi hicho mnafanyia mziki, kulikuwa na ukisikia mtu ameenda kufanya kazi sehemu ilikuwa kwa P-Funk au kwa Master J.
Then sasa hivi kila mtu ana studio, mpaka watu wana studio majumbani kwao. Unafikiri hizi studio za mitaani nyingi sana zinaua mziki au zinatengeneza mziki?
Ndio.
Kitu cha pili, swali la pili, ukipewa chance ya kusimamia radio stations, nyimbo ziwe zinapigwa, wewe ndio umepewa chance ya kusema hii nyimbo ipigwe ipigwe, unafikiri utaruhusu hizi nyimbo zinazopigwa zote ziwe zinapigwa au utakuwa unachambua kwamba hii achanani nayo?
Okay. Okay, umemaliza? Swali la kwanza kukujibu, mziki umepanuka kama nilivyoongea. Kwa hiyo inakuwa ngumu kusema hadi leo tuwe tunaenda kwa P-Funk, Master J, Mika Mwamba, Bonny Love, ni ngumu kwa sababu mziki ambao walifanya wale maproducer wa zamani walienda kwenye hizo shule za mziki na nini kusomea masuala ya audio engineering, sijui music production. Tofauti na sasa hivi utandawazi umepanuka. Kwa hiyo imekuwa rahisi hata mimi kuwa na studio nyumbani. Studio sasa hivi zimekuwa mobile, watu wanatembea nayo tu. Au akina Dunga anaweza kaja na kompyuta na sound card na mic akakwambia tu tutafute chumba tuingize vocal, alafu baadaye na akaja na kitu kile kile ambacho mlikuwa zamani mnakifuata kwa P-Funk. Kwa tatizo sio studio nyingi. Tatizo ni hao ma producers na hizo production zao wanazozifanya. Hao ndo wanatakiwa wawe sasa na ile kiu na njaa ya kusema mimi ukiacha kuwa kuna maproducer wengi, mimi nataka kwenye hao maproducer 60 waliokuwepo, mimi niwe katika wale watano ambao watakumbukwa. Hiyo ndo ilitutokea sisi pia. Tulikuwa wasanii wengi time yetu wakati mziki unaanza, lakini kila mtu alikuwa anataka, anasema mimi nataka baada ya miaka 15 niwe nimebaki. Umeelewa? Na ndo kilichosababisha mpaka leo tumebaki. Kwa hiyo kwa wao naona hiyo kiu haiko sana, na kama iko, iko kwa wachache, kina Makochali, kina sijui na Real. Of course wanapiga kitu, wewe mwenyewe unasema ngoma yangu fulani nitampelekea Mesen Selekta, ngoma yangu fulani nitaenda kwa Makochali. Na P-Funk kabisa ambaye ni producer yako anakwambia kabisa kwa hiyo ngoma hiyo Mo itabidi nimcheki Mako ukairekodie kule. Maana yake hata yeye kuna wachache ambao wanawakubali. Sijui umeelewa. Kwenye hilo swali lako la pili, kama napewa nafasi ya kuongoza kipindi cha redio au kuwa ndo program manager, nahitaji kina Salama wengi zaidi na ile ya Planet Bongo ya enzi zile, kwamba bwana hii nyimbo hii bwana mistari fulani fulani sio mikali. Sasa hivi naona hata wimbo usipokuwa mzuri, producer, presenter ni rahisi kusema na bonge la nyimbo hapa nimelichukua kutoka kwa Jay Mo, wakati mtaani tayari watu washasema ule wimbo sio mzuri. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hiyo ni tatizo. Tuache hizi watu kuwa bias zaidi kwa sababu labda ya kuogopa kusema ukweli. Umeelewa? Salama kasema hapo dudu baya. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hiyo pia ikiwa inafanyika kwenye hizi media, watu watakuwa wanaogopa. Enzi zile Salama watu walikuwa wanaogopa kutoa wimbo. Anajua kabisa nikitoa wimbo huu Salama ataniponda. Kwa hiyo inakusababisha unazidi kuwa makini. Unasema hii story tatu hii Salama hata aisikilize mara 200 ana mstari wa kuukosoa.
Apindui.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo hiyo pia imekuwa imesababisha wasanii wamebweteka. Hamna mtu wa kuwakosoa kwenye mistari yao, wanajifanyia tu.
Okay, nitakuuliza maswali alafu utaniambia kama umewahi ama hujawahi. Umeshawahi kukwama kwenye lifti?
Nimewahi
Okay, kama ukikwama kwenye lifti leo hii ukipewa chance, nani ambaye ungependa ukwame kwenye lifti naye?
mpenzi wangu,
Ah, nani huyo jamani? By the way, una mtoto Jay Mo?
sina mtoto bado, sijaoa, mpenzi naye.
Lakini mpenzi unaye? Okay.
Inshallah harusi itafanyika, Mungu atufanyie wepesi. Hicho ndio kitu cha muhimu.
Oh, amen inshallah.
Sikutaka nijikute na mtoto alafu mimi mwenyewe nilizaliwa kwenye ndoa, kwa hiyo na mimi pia nataka watoto zangu wazaliwe kwenye ndoa kama mimi babangu alivyonipata.
Ah, umetisha sana watu na misingi yao, au sio?
Yeah.
Ushawahi kulipia kwa ajili ya kufanya mapenzi?
Yeah.
Eh? Ushawahi kufumaniwa wewe au kufumania?
Sijai kufumaniwa wala kufumania kabisa.
Ah, kabisa yani. 100%.
Yani kama naibiwa basi huyo anayeniibia naye mjanja kama mimi.
Fundi.
Yeye hajawahi kunifumania wala mimi sijawahi kumfumania.
Okay, katika picha zote ambazo ushawahi kupiga, najua wewe star umeshawahi kupiga picha na watu kibao, hata watu wengine ambao hawajulikani. Katika hizo picha zote ambazo ushawahi kupiga, unafikiri picha gani ni bora zaidi kuliko picha zote kwa mtazamo wako, kwamba siku ile nilivyokuwa na Johnny, ile bonge ya napu ile siwezi sahau maisha yangu yote?
Sasa ambao nimepiga na mtu au ambayo hata nilipiga mwenyewe.
Hata mwenyewe pia ulipokuwa selfish eti hata nimepiga mwenyewe.
Nina picha. Nadhani ni ambayo nilipiga mwenyewe.
Ehe, ipi hiyo?
Na picha moja hivi nadhani sijui nilikuwa darasa la kwanza, la pili. Kwa watu ambao wana akaunti yangu ya Instagram wanaweza kuiona.
Mm.
Mdogo wangu alicomment alisema nadhani hii ndio ilikuwa mara ya mwisho kumuona brother kachomekea.
Ah.
Nilikuwa mdogo sana. Afu hiyo picha nilipeleka kwa P-Funk, tulitaka tuitumie kama cover kwenye albamu ya Ulimwengu Ndio Mama.
Cover. Mm.
Kwa hiyo hiyo picha akabaki nayo P-Funk kuanzia 2002.
Mm.
Cha ajabu P-Funk nilichukua, P-Funk yeye ndo aliiposti kwenye Instagram.
Anayo. Ah.
Nikamwambia hiyo picha kumbe bado unayo. Na hadi leo hajanipa, kwa hiyo mimi nilienda nili repost kutoka kwake.
Okay.
Na juzi niona ameweka pia picha ya Brother AY ilivyo kwa birthday ya Brother AY pia ame surprise. Sijajua kama AY ile picha naye anayo, atakuwa basi anafanyia wasanii surprise. Yaani Brother AY yani picha ya zamani, yani unamuona kabisa Brother AY yani kapigika yani ile.
Na picha gani mbaya ambayo ushawahi kupiga?
Picha mbaya ambayo nimewahi kupiga? Kibao tu.
Au sio?
Nikumbuka mapicha ya zamani hiyo enzi zile tu, mastaili ya kuvaa baggy jeans na nini. Da, mshati huu, do rag na nini. Naona kabisa da, I wish hii kipindi kisingekuwepo.
Umesikia? Umemwona Alberto jana alivyoka kijana.
Kuna swala saizi la nani? La wasanii wengi walikuwa wana zamani nyinyi mlikuwa mnatoa album.
Sijaona.
Mlikuwa mnauza album. Baadaye imefika katikati hapa ika stop, watu wakaanza kuuza single. Ila kuna issue imeingia katikati hapa sasa hivi. Sasa hivi watu wana Saidi Fella ananunua album za wasanii, yeye ndo anasambaza.
Usiniambie.
Huyo ni uongo.
Hujawahi kusikia kaka?
Mimi sijasikia kali hizo.
Huo ni muongo.
Fela angekuwa kaniambia.
Mhm.
Ni uongo?
Saidi Fella ndo ananunua album za wasanii anaenda anauza yeye?
Fela ananunua album za wasanii sasa hivi. Did you know?
Itabidi asante, asante kwa hilo dokezi, nitamtafuta.
Wasanii gani?
Fela amenunua album ya Vanessa.
Vanessa ana album John?
Wanatengeneza album wanamuuzia Fela. Hujui?
Kwa hiyo bado hajanunua.
Hapana.
Hujasikia?
Yaani hajanunua bado, ila ndo alikuwa yuko
Ah ah.
Ila ndo mpango
Ndo mkakati.
kwenye mkakati huo yani.
ambao upo. Yeah.
Nadhani unajua hata hawa kina Mamu zamani wao wenyewe walikuwa hawafanyi mapping ya kwenda mikoani kuona umeelewa? Kwa hiyo ilivyofikia wakati tunataka tusaini nao album kwa mfumo wa CD, walikuwa wabishi sana.
Mm.
Kumbe mabadiliko na utandawazi unakuja.
Mm.
Sasa umewapiga chini kina Mamu hayo mabadiliko na utandawazi. Wamejikuta hakuna tena soko la kununua audio tape, yani cassette.
Mm.
Sijui umeelewa eh? Na tuliwaambia wajipange. Ila kwa sasa hivi watu wana mkakati wa hayo masuala ya intellectual property na nini, hiyo kampuni ya kina ambao P-Funk anafanya, tutaanza kupata malipo kupitia airplay na vitu kama hivyo. Hiyo itasababisha wasanii wengi waweze kutoa nyimbo nyingi as much as they can.
Hapo hapo.
Mimi sijamaliza swali langu.
Unajua kwamba samani, unajua kwamba excuse me, huo mfumo ndo ambao uliua mziki wa Kenya.
Okay.
Kama utakumbuka miaka ya mwanzo ya 2000, mziki wa Kenya ulikuwa unaburuza sana. Hata hapa Tanzania tulikuwa tunasikiza sana mziki wa Kenya. Lakini baada ya serikali ya Kenya au kampuni huko Kenya kusema kwamba hauwezi kupiga wimbo wa msanii kwenye radio station kama haulipii, radio station za Kenya ziliacha kupiga mziki wa nyumbani. Na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilisababisha mziki wa Kenya kuporomoka.
Okay. Okay.
Hauhisi kwamba kama inaletwa hapa Tanzania inaweza ikafanyia Bongo Flava the same thing ambayo ilifanya kwa Kenya, ama enzi zimebadilika?
Ndio. Kuna mawili. Kenya mimi nilivyoenda, kitu cha kwanza ambacho kilinistaajabisha ni kusikiliza asilimia kama 20 tu ya mziki wao ukipigwa. Asilimia kubwa nilikuwa nasikia pop music.
Mm. Nigerian music. Yeah.
Umeelewa? Hawa kina Britney Spears, Lady Gaga na nini wanapigwa sana kuliko kina Jua Kali na kina Jaguar.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kwa Tanzania sijui, kwa namna moja au nyingine inaweza ikaathiri, labda kwa sababu watakaokuwa wanapigwa ni wale ambao kuna interest fulani between huyo anayepigwa na huyo anayepiga.
Kwa sababu jinsi ilivyo hata mtoni kunakuwa kuna promo time.
Let's say 3 months. Okay? Ndio maana mziki wa Marekani mwingi ni Big G. Au sio? Kama Fetty Wap ametoa wimbo, unaweza ukapigwa kwenye radio station kwa miezi 3 kabla radio station hajaanza kulipia. You know what they do? After 3 months, wanatafuta mziki mwingine wa kupiga. Fetty Wap kama unataka kumsikia, utaenda kumsikiza kwenye internet ama wapi.
Yeah. Ndio maana wanajikuta wale kila siku inabidi watoe tena.
Ehe, yeah. That's how it works. So don't you think kama tukileta hiyo issue hapa itaua mziki wa kwetu?
Yeah. Yeah, hiyo inaweza ikaua. Kwa namna moja inaweza ikaua, lakini pia kwa wale wachache ambao hawatokufa wanaweza kupata faida kubwa pia.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Uliniambia kwamba ulikuwa mnatengeneza album ya watu wa kusini.
Yep.
Tell me about that. Chap chap.
Tunaona kwamba tunahitaji wasanii wa kusini
Machinga boy, eh?
tuko wengi sana, kina TID, kina Amini, kina sijui Juma Nature, sijui kina nani, tuko wengi, sijui umeelewa. Kwa hiyo tumeona kwamba imefika muda tunahitaji na sisi tupeleke kitu fulani nyumbani. Umeelewa? Sio kwa nia mbaya na Shaa pia, sio kwa nia mbaya na wala sio kwa sababu ya kwenda tu kufanya muziki.
Usimsahau Sha.
Tunahitaji tukafanye vitu fulani pia vya kijamii, vya maendeleo ya jamii kule kusini kwetu sisi maendeleo yamechelewa kufika.
Kusini kwenu ndo kuna gesi lakini.
Ndo nachokwambia, kusini kwetu pia maendeleo yalichelewa kufika. Kwa hiyo tunaona kwamba acha sisi tuwe katika watu ambao baadaye watu wa kusini watasema kwamba hawa ni katika watu ambao walihimiza maendeleo kwetu yakaja.
That's nice.
Yeah, ndo tunachotaka tufanye.
Haina neno. Poa, nashukuru sana. Tuko na ubao wetu pale, ambacho unatakiwa kufanya ni
Asante sana.
Tuandikie chochote hapa.
kutuandikia wazo lako. Kitu chochote ambacho unafikiri tukikisoma kitatupa knowledge fulani hivi. Au sio, eh? Inaweza ikawa msemo wa kanga, inaweza ikawa shairi lako la zamani, yoyote.
Usinielewa.
Kama ndo vina viwili, ukimaliza unatia saini chini hapo kwenye ubao.
Tufanyie hayo masinema kwenye masinema hapo. Blaza. Umependeza kweli kweli kusema za ukweli. Alafu ni sawa kama wewe ni mashoto.
Umeona eh?
Tufanyie mambo wakati mimi nachora fidodido hapa. Bwana, lile swali lako nitakuulizia, nitaenda kwa Jay Mo leo nyumbani kwao jioni hapa.
Kuna
Hebu niambie basi lile swali ulikuwa unataka usitokee huko, inabidi utoke.
Umezingua.
Kwa hiyo swali gani nimsaidie Jay Mo muulize?
Nitamuuliza baadaye mwenyewe.
Ndio sana ndio kuwa
Karibia.
Okay. Okay, tunaomba tusainie afu tuandikie jina lako.
Kasha saini.
na saini pale pale.
Tafuta nafasi tu. Tatizo ulijiachia sana. Ah, very nice. Asante sana.
Asante na nyinyi.
Okay, thanks mama. Barikiwe sana.
Hamna no.
Fresh Jmo.
Haya.
Muba na deni na wewe.
Haina noma.
Njoo tukusindikize.